لا من قلة الله، وهو الموجود لا من علة الله، سبق الوجود وجوده ولا ينكر بين العالمين وجوده. أيا من جل عن أي وكيف وعن ند وعن ولد ووالد، خلقت الكائنات في أحسن صنع وأنت على جميع ذلك شاهد، وأنت بحيث أنت وليس كيف ولا ند تماثله الشواهد. أجرنا من عذابك واعف عنا وبلغنا إلى نيل المقاصد. أشهد أن لا إله إلا الله الذي أين الأين فهو بلا أين، وكيف الكيف فهو بلا كيف. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. وقال الصادق المصدوق الصادق من سيد الرجال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. أخيرا قال معصوم عليه الصلاة والسلام: والبخيل من لا يصلى عليه. صلوا على رسول الله. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. أما بعد، أيها السادة, waheshimiwa waumini, kama wote ambavyo tumesema tunajua Ramadhani inakwenda mwisho. Tupo kwenye kumi la mwisho, mwishoni wa kumi la mwisho la Ramadhani, kumi ambalo limekuwa na pirika pirika na harakati na mibanano ya hapa na pale kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata fungu lake katika Ramadhani kwa kufanya amali saliha qadr alhal. Lakini kwa leo kuna upekee kidogo, kwa sababu leo tarehe 26 usiku wake, baada alghurub wa baada aladhan alghurub alyawma, baada ya adhana ya leo ya kuzama jua na jua likawa limezama kweli, tutaingia kwenye tarehe ya 27, tarehe ambayo itakuwa ni katika autar, itakuwa ni katika siku za witiri ambazo tumekuwa nazo kwenye kumi hili la mwisho la Ramadhani. Baada ya tarehe ya leo itakayokuwa usiku wake, itabakia tarehe moja tu ya 29 ambayo nayo ni witiri, lakini matarajio yake katika jambo ambalo nataka kulisema hivi punde ni mafinyu sana. Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema taharrau lailatal qadri fi ashr al-akhir min Ramadhan. Jamani, pamoja na kufunga Ramadhani, lakini kumi la mwisho la Ramadhani jitahidini, fanyeni ala kulli hali, muusake, muutafute, muhakikishe mnaupata usiku wenye cheo katika kumi hili la mwisho. Hili jambo tumelisema sana takriban tangu Aljumaa ilipoanza, ilikuwa tarehe 20 Ramadhani, kulikuwa na vidokezo. Sasa leo kuna hususia, yani kuna maalum, kwa sababu usiku utakuwa ni tarehe ya 27. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kuna swali: je, Lailatul Qadr thabit am tantaqil baadhi al-azmina wal tawarikh? Yani je, Lailatul Qadr ambayo nataka kuisema ina tabia gani? Ina tabia ya kung'ang'ania sehemu moja ama huwa inahamahama kutokana na baadhi ya miaka? Hal hiya thabita ama naqila? Je, ina tabia ya kuhama ama ina tabia ya kukaa pamoja? Kwa maana ni siku moja tu itakavyokuwa Ramadhani hii na Ramadhani ijayo na zote zilizopita ni tarehe moja tu. Hili swali limejibiwa na al-ulama al-ajilla, wanazuoni wamekwenda sana hapo, wamezama na wakatoka na majibu kwamba kuna riwaya hadithi tatu takriban, na zote ni min sahihi Muslim, zote ni sahihi, zinaonyesha kwamba inaweza Ramadhani Lailatul Qadr ikawa inahama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inni uri, mimi nimeoneshwa Lailatul Qadri katika siku ya tarehe ya 21 kuamkia mchana wake, nimeoneshwa, nimeoteshwa kwamba nimesujudi kwenye tini wal ma, yani kwenye udongo na maji. Hiyo nayo huwa ni ishara, yani ukiota usingizini siku kama hizi kwamba umeota unasujudu kwenye udongo au kwenye tope na maji, au maji na tope, yani vitu kama mvurugano wa mchanganyo ule, ukiona umesujudi pale, basi maana yake umeupata usiku wenye cheo. Mtume anasema mimi niliota.
Nimeona hivyo. Na mwaka uliofuatia mwingine akaota ameona 23. Kwa hiyo ikaonekana kad intaqalat min 21 fi tilka sana wa ila 23 fi sanatin ukhra. Yani ilienda kwenye mwaka mmoja uliotangulia ilikuwa kwenye tarehe ya 21, mwaka uliofuatia ikaenda 23. Fi sanatin ukhri intaqalat ila 21 man 23, ilihamia kwenye tarehe 23. Kwa hiyo hapa na baadhi ya masahaba wakamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala rasulillah. Baadhi ya masahaba wakamuona Mtume asubuhi ya tarehe 23 ana matope kwenye uso. Yani asubuhi anaamka asubuhi msikitini au anatoka nyumbani kwake, wanamuona ana matope na usupaji lake limeloana. Wakaona ni kweli kama Mtume anasema kwamba ukipata Lailatul Qadr kuna athari unaipata, na yeye ameonekana nayo. Wakajua kumbe kweli Lailatul Qadr ilikuwa jana tarehe 23. Kwa hiyo riwaya zikaja zikasema kwamba inaweza kuhama, na ndio maana ikaonekana mtu atakayeshughulika na tarehe 21, 23, 25 mpaka 27, 29 atakutana nayo katika hizi siku. Kama itakuwa imehamia huko atakutana nayo huko, kama atakutana nayo. Lakini pia mtu atakayeshiriki kumi lote lile la mwisho, whatever the case man, vyovyote atakavyokuwa, ni kwamba ukipata zile siku 10 zote unafanya ibada, unasoma Qur'ani, unafanya tasbihati, tahalilati, unasimama usiku, tafsiri yake utakuwa umeipata. Na hiyo ndo njia fupi. Yaani njia fupi kuliko kusaka tarehe hivi tarehe hivi. Ukiamua kumi la mwisho lote kunini, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ikifika kumi la mwisho ndivyo anashughulika na kumi lote. Na kwa sababu kuna hadithi kwamba alioneshwa Mtume kwamba siku ya Lailatul Qadr ni siku fulani, lakini yakatokea baadhi ya mambo akashughulika nayo kwa maswahaba, kisha ile ikafutika ile kumbukumbu. Na ilipofutika akasema Mwenyezi Mungu ametaka asiwatie kwanza, asiwape kwanza nafasi hiyo ya kujua ni lini, maana watu mtabweteka. Yaani watu ukishajua kwamba Lailatul Qadr ni tarehe fulani utabweteka. Kwa hiyo Mungu ameitoa hii, ameifuta ili muweze kufanya jitihada katika kumi lote. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wengi wetu humu kama sio wote tumefanya kadiri ambavyo tulivyojaaliwa kufanya mpaka hapa tulipofika. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kwa nia zetu na kwa juhudi zetu. Lakini tarehe ya 27 sasa, Ubay ibn Ka'b, kama mtamkumbuka, sahabiyun jalil. Huyu Ubay ibn Ka'b ukianza kumsoma kuna maneno mengi sana nyuma yake. Kwanza ni katibul wahyi, yani huyu ni katika waandishi wa wahyi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaandika Qur'ani inaposhushwa. Tena sio kwamba anaandika kwa khiari yake. Mtume alipokuwa anatafuta watu wa kuandika alisema, Ubay utabidi uandike Qur'ani. Akasema Mtume, wewe mwenyewe unapendekeza mimi niandike ama ni taarifa ni wahyi? Akaambia, Allahu sammaka biismik, mimi nanukuu tu, Mungu amekutaja min fawqi sab'i samawati, jina lako limetoka mbingu ya saba. Naambiwa mwambie Ubay ibn Ka'bi aandike wahyi. Na kuna wakati fulani Ubay ibn Ka'bi alikuwa anasoma baadhi ya aya kwa Mtume kuona zilivyoandikwa. Anasema hebu isome nisikie. Anasoma lam yakuni, anasoma lila fi Quraishi, anasoma sijui. Alikuwa anafanya, ni mtu wa ndani, ni mtu wa wahyi. Qur'ani na uadilifu wake na ukamilifu wake umepitia mikononi kwa nani? Kwa Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'bi ni sahabiyun jalil. Lakini unaweza ukatosheka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliambia, liyahnak alilm ya Ubay, ya Aba Dharr, ya Aba Mundhir. Jina lake lingine anaitwa Aba Mundhir. Yani liyahnak, yani elimu ikupe heshima, elimu ikuinue. Una elimu, hongera. Hani'an laka bil ilmi, hongera sana wewe una elimu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu msahaba wake, una elimu, hongera. Hebu fikiria, hii si jambo la ujanja ujanja. Mtu mkubwa anapomsifu mtu kwa jambo jema, basi ni jambo jema kweli limethubutu. Na huyu msifuji ni Mtume ashraful wara sayyidul baraya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo akimsifu katika sura hiyo Aba Mundhir Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b laqad ahlafa, katika viapo vikubwa alivyoviapa Ubay ibn Ka'b katika maisha yake, na vimenukuliwa katika asahi kutubil musannaf, amenukuu kwamba vyovyote itakavyokuwa, inna lailatal qadri fi 27 min Ramadan, Yeye aliapa kabisa kwamba mimi naapa bi abe wa ummi wa ruhi wa rabbil kaaba wa rabbi Muhammad billahi alaykum walladhi khalaqa fasawa wa qaddara fahada walladhi akhraja almar'a rabbil ard was samaa. Aliapa akasema Lailatul Qadri ni tarehe 27. Haya mengine yote ni by the way. Lailatul Qadri haihami wala haitoki wala haing'ang'anuliwi, inabakia ni kuwa ni tarehe ya 27. Sahabiyun jalil. Jamani, msemaji sio mimi. Mimi ninamnukuu tu sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa biography yake mmeiona huko kwamba ni mtu ambaye aliaminiwa, jina lake limetajwa mbinguni, limeletwa na malaika Jibril, rais wa malaika, kuja kumwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie Ubay ibn Ka'bi aandike Qur'ani, aandike wahi. Sio mtu ambaye anatajwa kwenye vichochoro, anatajwa mbinguni kwenye hadhara tukufu. Mungu anasema Ubay aandike Qur'ani. Huyu Ubay ameapa kwa uaminifu wake mkubwa alionao, na Mtume alimpongeza, liyahnak alilma ya Aba Dharr, hani'an laka bililmi, hongera una ilmu wewe. Na alikuwa ana mengine mengi ambayo sio muda wake kuyasema. Aliapa kwamba Lailatul Qadr ni 27 min Ramadan, tarehe 27 katika Ramadhan. Sasa kuna isharati, namalizia sasa, hapo ndo namaliza. Kuna ishara zinazosogeza huko, sio unaapa tu kwa sababu unataka kuapa. Unaapa ukiwa na mashiko, ukiwa na hugag wal barahin wasultani wal bayina wal aya. Lazima uwe na mashiko. Mashiko yake ni nini? Yako mengi, lakini wa asharu ilaihi baadhi ulama. Haya wameashiria pia baadhi ya wanazuoni kwamba ile sura yenyewe inategua mtego. Ile Suratul Qadr, sura ya 96 katika mpangilio wa Qur'ani ni sura ya 96. 96, nyuma yake kuna Iqra 95, aya 97, ile Iqra 95, ile 96. Inategua mtego ukisoma kiilmu, ukisoma kwa ile istinbat, yani kwa kuchunguza, kwa kuzama. Lakini ukisoma tu salamu ni alfajiri, utaona hakuna kitu. Ukiingia mle aya kwa aya, herufi kwa herufi, unakuta ina vijiashara, ishara vinaashiria hivyo. Hebu tusikie, tupate mbili tu. Ya kwanza, ile sura imetaja neno Lailatul Qadri mara tatu. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kwa hiyo Lailatul Qadr mara kwanza imetajwa hapo. Wama adrak ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr mara ya tatu, khairun min alfi shahr. Kwa hiyo neno limejirudia mara tatu. Kwa nini limejirudia? Limejirudia, lina siri. Hizi herufi hizi Lailatul Qadr ukizihesabu lam, ye, lam, watau, wal alfu, wal lam, wal qafu, wad-dal, warra, ukizihesabu hizi ziko 9. Yani Lailatul Qadr ziko 9 hizo herufi. 9 zimetajwa mara tatu, 9 mara tatu ni 27. Kwa hiyo hapa inaonekana 27 inaanza kuingia, kwamba hizi herufi zimejulikana, Lailatul Qadr limetajwa kwa herufi zake zinajumlisha 27. Kama haitoshi hiyo, ile Lailatul Qadr sura nzima, Suratul Qadr ile ina nini tunasema, ina maneno. Unajua kuna herufi na kuna maneno. Maneno ukisema kwa, hilo linakuwa ni neno kwa, lakini herufi zinakuwa ni 4 au 3. Kwa herufi ni 3, lakini neno moja. Sasa maneno yaliyomo ndani ya Suratul Qadri yako maneno 30. Inna anzalnahu fi lailatu, ukihesabu haya maneno yako maneno 30 sawa sawa na siku za Ramadhani za mwezi mkamilifu, ziko siku 30. Kwa hiyo kila neno moja limechukua sehemu ya siku moja ya Ramadhani. Lakini story ya kuhusu Lailatul Qadri inaishia kwenye neno la 27. Yani inapoanza inna anzalnahu fi lailatul qadri salamun hi, salamun hi, pale inapoishia kwamba sasa inaishia Lailatul Qadri salamun hi hatta matla alfajr, inaishia hapo. Inapoishia pale, yale maneno yaliyobakia hata matla alfajri, maana tayari imeshaondoka ile Lailatul Qadri. Neno la mwisho linalozungumzia story nzima ya Lailatul Qadr ni neno la 27. Kwa Kwa hiyo kuna maneno 30 lakini matatu hayazungumzii Lailatul Qadr, yanazungumzia matukio mengine ya alfajiri na kuendelea huko. Kwa hiyo yale maneno yenyewe yako 27, neno Lailatul Qadr herufi zake ni 27. Lakini 27 yenyewe ni namba muhimu sana kwenye Uislamu. Namba 7. Namba 7 kwenye Uislamu ni namba ina siri kubwa na imenukuliwa miraran wa tikraran, imerudiwa rudiwa sana. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu 7, wa min al-ard mithluhunna, na hata ardhi ina mfano huo huo wa 7 kwenda chini. Haya, wa laqad atainaka sab'a min al-mathani wa Qur'anin adhim. Sab'a hunaka ya hadha wa yatura ahbab wa akhbab wa akhwanna, kuna Safa wal Marwa sab'a sab'a sab'a. Hunaka kuna idadi nyingi zinazungumzia neno saba. Surat al-Fatiha ina aya 7 na sijui saba. Yani ukitaka nikisema niorodhesha hapa vitu ambavyo ni 7 7 7 7 ni vingi sana. Kwa hiyo ina hususia, yani ni namba kubwa, ni namba tukufu, ni namba ina siri na imetumika katika baadhi ya mambo ya kimungu. Kwa hiyo unapofika tarehe 20 katika Ramadhani unatakiwa unafuta, unaanza pale moja. Ikishafika tarehe 20 unafuta zile zote zilizopita, unaanza kutafuta Lailatul Qadr. Ukianza kuhesabu moja inakuwa ni moja, mbili, siku ya 7 ndio inakuwa tarehe 27. Kwa hivyo inakuwa ina umaalumu wa sample hiyo. Kwa hivyo mimi sasa nataka niseme kitu gani? Nachotaka kusema ni kwamba usiku wa Lailatul Qadri arjah wa arja fi ashrul akhir min Ramadhan. Usiku wa Lailatul Qadri unatarajiwa kwa vyovyote, sio tarehe 21, maana sio tarehe 1, sio tarehe 10, sio nini, ni 10 la mwisho la Ramadhani ndio unatarajiwa. Na unatarajiwa katika siku za autari 21, 22, 23, 25, 20. Lakini wanazuoni sasa wanasema hivi, wa arja, yani rajauhu fi 27 a'dham, matarajio yale ya mwisho kabisa ya kilele kabisa ni siku ya tarehe ya 27. Haya si maneno ya Chaula, ni maneno ya watu waliosoma, waliokaa darasani, waliofunguliwa na Mwenyezi Mungu kuyaona mambo kwa jicho la 4 na la 5. Wanatuambia hivyo. Wa hunaka isharati warumuz, kuna ishara, kuna dalili, kuna vitu vinashikika kama ambavyo nilivyosema hivi punde. Kwa hivyo basi nathubutu kuambieni kwamba usiku wa leo ni a'dhamu raja, yani matarajio ni makubwa zaidi kuupata usiku huu. Nini tufanye usiku ukifika? Usiku ukifika anaupata mtu yote ambaye sio usimame kuanzia sijui baada ya magharibi mpaka alfajiri, la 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 wa alfu la, sio hivyo, bali ukiswali swala ya Isha na ukaswali ya Isha yenyewe uswali kwa jamaa, yani hapo ndio inapoanzia Lailatul Qadr. Unapoanza kuipata unaanzia kwenye kuswali swala ya Isha kwa jamaa, sio munfarda, sio peke yako. Ukianza kuswali peke yako maana yake unaanza kujitoa, hata kama utasukua ndio utakuwa siku huo. Kwanza iswalie usiku wa jamaa. Usiku wa jamaa, la haula wala quwwata, iswalie kwa swala ya jamaa, swala hiyo ya Isha. Akalafu baada ya swala ya Isha uswali rakaa mbili baadia, uswali rakaa mbili baadia. Ukishaswali hizo swali, labda kama una uwezo swali tarawih, kama utakuwa labda una nafasi hiyo swali tarawih. Akhalafu uamke usiku uswali rakaa zozote, kama ni 2 ama 4 ama 6 ama 8. Akhalafu usome kiasi cha Qur'ani utakachojaliwa. Na hata hizo rakaa zenyewe sio rakaa za kusoma sijui surati Baqara, la, unasoma tu inna a'tainaka al-kauthar liila fi quraishi idha jaa, wala usije kusema mimi shekhe najisura ndogo ndogo tu zile kubwa mimi siziwezi, sasa taupataje? Hapana, soma hicho ulicho nacho. Hata qul wallahu irudie hiyo, yani kama unaijua hiyo irudie rakaa zote. Rakaa ya kwanza qul wallahu, rakaa ya pili qul wallahu, unatoa salamu. Rakaa ya pili tena qul wallahu, na ya pili yake qul wallahu, zinakuwa 4, toa salamu. Na rakaa ya sita qul wallahu, na rakaa ya tatu baada alhamd qul wallahu, unatoa salamu. Kariri hiyo hiyo moja, kama ni alila fi quraishi, kama ni alamtara, kama ni qul ya ayyuhal, yoyote hata ukikariri haiharibu swala. Labda watu wanakuwa hatuambiani haya mambo. Yani mtu mwakishakuwa anajua mimi na sura chache, anaona shekhe soma sura hiyo moja rakaa ya kwanza, hata kama swala ya Isha, rudia tena hiyo hiyo kwenye rakaa ya pili, inakubalika. Hakuna sehemu ambayo imekatazwa, kwa sababu kwanza kusoma kwenyewe ni sunna, lazima ni alhamdu.
Alhamdulillah, lazima yenyewe isome la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab bi fatihati alkitab bi surati as-salah bi surati alhamd sab'a almasan wa qur'anin adhim. Hiyo ndio yenyewe lazima, lakini sura zinazofuatia shekhe, unaweza toka rukuu bila hata kuzisoma, inakubalika. Yani hata bila kusoma ile sura ya pili yake unaruhusiwa kurukuu, wala swala yako sio batili, iko sahihi. Kwa hiyo mtu asije akapata uzito wa kusema na hii isha tuliyosema unaswali kwa jamaa, yanayobakia hapo unaruhusiwa kuswali nyumbani. Isha tu ndio unatakiwa uswali jamaa, lakini kama una dharura unaweza kwenda kuswali tarawih nyumbani kwako, ukaenda kuswali hizo baadia nyumbani kwako, ukaenda kuswali hizo swala za usiku nyumbani kwako, na uko sawa. Isipokuwa sharti la mwisho sasa, inabidi tena uje uswali swala ya subhi kwa jamaa. Uswali swala ya subhi kwa jamaa taqadduman bi rak'atay al-fajri, ukitanguliwa na rakaa mbili zile ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni za kabla ya swala ya alfajiri, ambayo amesema rak'atay al-fajri khairu min ad-dunya wa ma fiha, khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za kabla ya swala ya alfajiri ile maktuba ni bora malipo yake na uzito wake kuliko dunia yote na vilivyomo. Kwa hiyo ukiziswali zile afu ukaswali na subhi, faqad adrakta ya hadha akhi alhabib allabib almahbub, adrakta lailatal qadr in kanat fi tilka al-laila. Ukifanya haya niliyokuambia Sheikh, wallahi umeifikia, umeipata, umeishika na umepata malipo ya usiku wenye cheo. Si unafahamika uzuri bwana eh? Sio mtu aje aonekane labda ili asimame usiku wote ndio atakuwa bwana. Ile Mtume alisema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Mtume lailata ataha binakra wa nakra laha maanin adida. Nakra ina maana zake. Mtume ameleta pale sehemu ya usiku, sehemu ya usiku, mtu akisimama sehemu, sio usiku lote, sehemu tu ya usiku, kama vile Mungu alivyo subhana alladhi asra bi'abdihi laylan laylan. Sio Mungu alimchukua mtume kuanzia magharibi mpaka alfajiri, la, sehemu tu ya usiku ndio iliyotumika kumchukua mtume kumtoa hapa duniani mpaka kule. Na kwenye Lailatul Qadr ni lailatan lailatan, man qama lailatan lailatul qadri. Ayuha ya sada, fahamtumuni eh? Mmeshanifahamu uzuri bwana eh? Sasa mwisho kabisa, lakini hii sio kwa umuhimu kwamba mwisho wake na umuhimu, niliwaambia waumini wangu wa usiku hapa kwamba Lailatul Qadr bwana inaanzaje? Inaanza saa ngapi? Tumesema wakati wa kuzama jua, lakini wanazuoni pia wachumbaji wanatuambia hivi, inaanza kwa usiku unapoingia Maka, Makkah al-Mukarrama, Ummul Qura. Wote tunajua kwamba katikati ya dunia ni Maka. Katikati ya dunia ni Maka. Asije kwambia mtu sijui Ecuador huko siku ni nini. Achana na hivyo vitu vya jiografia za huko. Hii inakupa shekhe, Mungu anasema, Mungu ndio anataja Ummul Qura pale, ndio zinakwenda pembe zingine pale. Kwa hivyo pale ikiingia magharibi ya Maka ndiyo Lailatul Qadri inaingia, na ikiingia alfajiri ya Maka na Lailatul Qadri inakuwa imeisha. Kwa hivyo basi kuna baadhi ya duwala wa duwailat, kuna tu nchi na baadhi ya manchi makubwa yatapata Lailatul Qadri kutokana na jinsi ambavyo usiku unakuwa wao saa ngapi usiku ukiwa Maka. Kuna watu watapata kwa maana ya siku mane saa moja au nusu saa au saa tatu au saa tano. Yani itategemeana na usiku wao kule na wa Maka unaipishana kwa kiwango gani. Kama unapishana masaa mawili utakuwa tayari wenyewe umeisha wa Maka, wenyewe ndio labda wako ndani labda saa 4 asubuhi, no, saa 4 usiku, watapata kwa kiwango hicho walichoingia kwenye usiku husika. Hili neno naomba ni halitajwi pahala pengi, lakini hili ni la kiilmu na lina mashiko kwa baadhi ya vyanzo ambavyo tunavyo. Kwa hivyo ikiingia Maka na ikiondoka, kwa sababu huwezi ukasema kwamba huku Tabora eti ianze Lailatul Qadri Maka wawe bado wanausubiri, hawana. Hii itakuwa ni ajabu ujab. Inna hadha la shay'un ujab. Na wala haiwezekani Maka Lailatul Qadri mshaisha, nyie huko bado mwe mko nayo, hapana. Kwa hiyo dunia pamoja na kupishana kwa masaa mengi sana, lakini kama kuna sehemu angalau hata dakika 10 usiku wa Maka unakuwa wao ndio umeingia usiku labda hata wa dakika 10, basi Lailatul Qadri yao itakuwa kwa zile dakika 10 walizopata.
Dakika 20 walizopata, dakika saa moja waliopata na nini. Na ndio maana tunasisitizwa tuswali swala ya Isha kwa muda wake na kwa jamaa, kwa sababu yenyewe ndio kwa wewe umeingia nayo kwenye Lailatul Qadr. Yaani mengine ukayafanya nje tayari ya Lailatul Qadr, au ikawa labda imeingia kwenye alfajiri, karibia na alfajiri. Ukiswali kwenye alfajiri ya muda huo utakuta umeipata kwenye usiku wa Maka. Ukijumlisha hii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man salla al-ishaa jama'atan fakaannama qama nisfu al-layl wa man qama wa man salla salat al-fajr jamaa fakaannama qama al-layla jullu layli ya tura ya marhaba akhwanna. Yani mtu atakayeswali swala ya jamaa kwa swala ya Isha na akaswali jamaa kwenye fajri, basi huyu kwa Mungu anahesabika amesimama usiku wote. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah, tuongeze juhudi zetu katika usiku wa leo ili tuweze kutafuta usiku wenye cheo katika sura ambayo nimeiongea. Lakini kwa wale ambao tutashiriki haya, basi tusisahau sana kufanya adhkari mbalimbali. Sio kusoma Qur'ani tu peke yake, sio kuswali tu peke yake, bal na kusema adhkari la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim, la hawla wala quwwata illa billah. Haya ndio maneno ukimaliza kusoma Qur'ani, umaliza kusali, unakaa unasema, unarudia hii, unaenda huko astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah. Unafanya 100, unafanya sijui 10, unaswali, unafanya 10, 15, na yale maneno ambayo Mtume alimfundisha Bi Aisha, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afu karim tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afu karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Haya ndio maneno ya kusema. Ni usiku mmoja kwa mwaka, unapata nguvu ya mwaka mzima. Niliwaambia hapa kwamba swala tano zinatoa nguvu ya siku. Akhalafu kwa mwaka mzima unapata nguvu ya mwaka kupitia Lailatul Qadr, inaitwa taqatu sanawiya. Akhalafu hija kwa umri mara moja, maana yake unapata nguvu ya kimungu unaipata katika maisha yako yote ya umri wako ukienda hija. Kwa hiyo sisi tuna nguvu ya kimungu inaingia, ambao wanaishusha wale malaika, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha, yani wanashuka malaika na roho. Hiyo roho inatoka wapi? Roho anasema min biidhni rabbihim. Kwanza inakuja kwa ruhusa maalum ya Mungu, min kulli amri, min kulli amri, kila jambo. Mtu mwenye tatizo la kibiashara, mwenye tatizo la afya, la kifamilia, la kikazi, la kimadaraka, la min kulli amri, unaipata ile nguvu ya kimungu kwenye mambo yako hayo kwa mwaka mara moja. Kwa siku unaipata kwenye swala tano, kwa maisha yako yote unaipata kwa kushiriki ibada ya hija. Kwa hiyo ni fursa alwahidu, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahati ala fata'aradu biha fi fata'aradu biha. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mungu katika wiki, katika masiku ya mwaka ameteua siku maalum, zina mambo maalum, zina ziada. Jitahidini hizo siku zikiwapata mzitumie vizuri, kama Lailatul Qadri, ayam al-hajj, masiku yale yote ya hija na hizi swala. Kuna masiku, kuna vitu vya kimungu vinawashukia, mnapata nguvu fulani ya kimungu. Waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Sasa mabwana, baada ya maelezo hayo, naomba niamini kwamba mmenielewa, na mimi naomba mniombee khair kwamba niwe nimepatia, lakini pia tutie nia ya kwamba inshallah usiku wa leo tutashiriki mambo haya kwa kadiri ambavyo Mwenyezi atujalie, lakini kwa wivu mkubwa. Tutashiriki haya kwa wivu na usongo mkubwa, sio kwa ulegelege na udhaifu. Tutaamini kabisa kwamba tunakwenda kukutana nayo Lailatul Qadr ambayo ni khairum min alfi shahr, ni bora, malipo yake ni sawasawa na mtu amefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na miezi kadhaa, kama tulivyoambiwa na wataalamu wa hesabu, kwa miezi 1000 ni muda gani ama ni miaka mingapi? Wallahi ma qultu lakum anifa ma qad asabtu fa min Allah wa ma akhta'tu fa minni wa min shaitan. Niliyosema yote sasa hivi kama nimeyapatia Mwenyezi Mungu ametaka, na niliyokosea ni mimi mwenyewe nihukumiwe na ahukumiwe shaitani ambaye ndio anatulaghai sana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka anta tawwabur rahim warhamna wa anta arhamur rahimin. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa sadaqatana waj'alna Allahumma min ibadika as-salihin. Allahumma inna nas'aluka laylatal qadra.
Allahumma ij'alna min as-sa'im min al-qa'imina fi lailatul qadri imanan wa ihtisaba. Allahumma arzuqna min al-qa'imin bi lailatul qadri imanan wa ihtisaba. Waj'alna Allahumma min ibadika al-muflihin. Wa sallu wa sallimu wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin.